Ndugu zangu watazamaji watukufu wa Madani Channel, leo insha Allahu taala tutazungumziana, tutaelezana kwa uchache faida zinazopatikana kwa mtu anayefanya kazi ya da'wa, yani mtu anayemlingania ndugu yake. Sheikh Amir Ahli Sunna ameandika katika kitabu chake Alqaulu Tayyib kwamba Sayyiduna Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alimuuliza Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi ma jazau man daa akhahu, kwamba ya Rabbi ni yapi malipo anayopata mtu ambaye amlingania ndugu yake kwa mambo ya kheri na hali kadhalika akawa ni mwenye kumkataza kwa mambo mabaya, mambo ya shari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wasalam kwamba mja wangu huyu ambaye ni mwenye kumwamrisha ndugu yake mambo ya kheri na hali kadhalika akawa ni mwenye kumkataza ndugu yake mambo maovu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila kilma kimoja, yani kwa kila kilma kimoja, kila neno moja ambayo kwamba ataitoa mtu kama yule kwa sababu ya kumkumbusha ndugu yake na kumwamrisha ndugu yake, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humlipa, yani kwa kila kilma kimoja ibada ya mwaka mzima. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islamu, hii ni faida kiasi gani? Hii ni faida kubwa kiasi gani ndugu zangu? Faida ambayo sisi Waislamu wengi twaikosa kwa sababu ya kuto kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa hiyo insha Allahu Taala tuamrishane mema na tukatazane mabaya kwa namna alivyoandika Sheikh wetu Sheikh Muhammad Ilyas Al-Attar Al-Qadiri katika kitabu chake hichi kizuri, kitabu cha Al-Qawlu Tayyib. Kwa hiyo insha Allahu Taala sisi sote ni kazi yetu kuamrisha mema na kukataza mabaya insha Allahu Taala, kwa sababu tutapata faida nyingi sana. Tumesema faida nyingi sana zinapatikana, lakini miongoni mwa faida ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuandikia kwa kila kilma kimoja kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuandikia ibada ya mwaka mzima. Kwa hiyo insha Allahu Taala Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi sote insha Allahu Taala tufanye kazi nzuri kama hii, kazi ya dawah, na bil khusus kwa kushirikiana pamoja na Dawat e Islami insha Allahu Taala.